هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na silsila maisha ya furaha na tunayo darsi ya Hajj. Al-Am Rashid alikuwa anataka kwenda kuhiji yeye na mke wake, na akataka kujua kuhusu an alhaj kwa kila kitu. Njoni tufahamu an alhaj sisi na Al-Am Rashid na tupate faida. Siku moja mwanaume min salihin kaamka na sali usiku, akapita katika aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Akaanza kuiripiti na kuiripiti maana ya aya, mkimbie kwa yani mkimbie na nyinyi mnakimbia kwa sababu mfike kwa maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na janna. Tukimbie katika hii dunia, tufanye mambo ya kheri na mema na tufanye haraka mambo haya ya kheri na mema, kwa sababu tufikie maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na janna kubwa kushinda ardhi na samawat. Ya nani? Ya almuttaqin. Subhanallah, akaanza kuiripiti hii aya na yeye analia, anairipiti huku analia mpaka ikaja usubuhi. Akamwambia, kwa nini ulikuwa unalia na aya kama hii ikulize hii janna? Yani Allah anaisifu ile janna vipi ukubwa wake na upana wake. Akasema, anamwambia mtoto wa ndugu yake, yabna akhi, mtoto wa ndugu yangu, itanifaa nini janna ukubwa wake na upana wake kama hivi na mimi sina pahali padogo ndani yake? Allahu akbar. Alhaj jamani, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Alhaj rukun, na nikisema rukun yani alislam haiwi bila hili. Yani tukisema rukun manake nyumba unavyoijenga, mathalan unataka kujenga vipi, ikiwa hamna ule mti mmoja katika ile nyumba inadondoka. Hii rukun. Rukun za Islamu tano. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema bunia alislam, yani ni jengo alislam kwa vitu vitano: shahadati la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salat wa itai zakat wal hajj wa saumu Ramadan. Kwa hiyo hii vitu vitano faridha, subhanallah. Na alhaj Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi ala nnasi hijji albaiti man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Kwa hiyo subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia watu inna lazima wa hij, lakini yule anaweza, na nitazungumzia vipi mtu unakuwa uwezo wako, subhanallah. Kwa hiyo lazima, ilzam, wajib, wajib. Na subhanallah, ukiona kama alhaj inadondoka katika time za kheri, time za rahma, time kabla hiyo, si tuko sasa hivi kwa mwezi ya Dhulqa'da, mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa haram, madhambi Allah subhanahu wa ta'ala anayedabel na hasanat zinakuwa double, subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu wale watu unaenda kuhiji na hata wale watu hawahiji wako, uwe unaanza kuitengeneza na kujitayarisha moyo wako na mwili wako na mdomo wako na kila kitu kwa kwenda na kuingia katika hizi kuanza siku zile 10 almubarakat, na pia unajitayarisha kwa kama yule mtu anataka kuhiji, ujitayarishe kuhiji. Kwa hiyo yenyewe subhanallah, anasema Ibn Rajab al-Hanbali Said man ightanama mawasim الشهور والأيام والساعات وتقرب فيها إلى مولاه بما فيه من وظائف الطاعات. Yani yule mtu atakuwa said, ana furaha duniani na akhera, yule anajua time za kheri kama miezi au siku au saa, anakuwa anafanya kheri na anakaribia kwa Rabbil Alamin na anafanya kheri na taa na mema. Subhanallah. Kwa nini anasema faasa an tusibuhu nafha min tilka nafahat? Yani subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala atamshushia rahma, labda itamfikia rahma, na ikimfikia ile rahma kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, fayas'adu biha saada, atakuwa na furaha hata pata tabu maisha yake yote. Allahu akbar. Na subhanallah, ukiona vipi inna Allah subhanahu wa ta'ala tajalia inno alhajj iwe katika time za rahma zinavyoshuka na baraka inavyoshuka, kuanzia sasa hivi katika mwezi huu wa Dhulqaada, tumesema huu mwezi wa haram, na pia tunaingia zile 10 za mwanzo za Dhulhijja. Na Ibn Hajar anasema katika kitabu chake Al-Fath rahmatullahi alayh, anasema ummahatul ibadat zinikutana katika time hii, inikutana sala, inikutana sadaqa, inikutana siyam kufunga, na inikutana kuhiji. Na haijatokea katika hizi siku 10 itokee ibada kila kitu katika zile kubwa, ibada kubwa, kufunga, sadaqa yani na kuhiji, ila katika hizi siku. Unaona vipi yani rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala vipi. Na pia subhanallah, hizi siku Allah subhanahu wa ta'ala kazi pia walfajr, kapia Allah subhanahu wa ta'ala walayali al-ashr, na Allah subhanahu wa ta'ala hapi illa kitu kikubwa sana. Na nayo insha Allah darsi itazungumzia kwa zile siku 10. Fatunaona anna Allah subhanahu wa ta'ala khalaq watu wote na kajalia yule bora katika hawa watu wote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na khalaq shuhur, miezi yote Allah subhanahu wa ta'ala, na kawacha hamna mwezi wa kheri na bora kama mwezi wa Ramadhan. Na Allah subhanahu wa ta'ala ka khalaq usiku, na hamna usiku bora na kheri kama usiku za 10 za mwisho za Ramadhan, na usiku mmoja bora katika usiku zote za dunia kama usiku wa Lailatul Qadr. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala ka khalaq al-ayyam, siku mchana yani, na hamna siku mchana bora kama mchana za siku za Dhulhijja na zile 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, na hamna siku ya kheri na fadhila na kubwa sana kama siku ya Yom Arafa. Subhanallah. Na siku ya 10 ile inaitwa ya kuchinja, siku ya 10, na Yom Nahr na Yom Al-Qarr na siku ya 11. Kwa hiyo subhanallah, lazima tujitayarishe nafsi zetu kwa haji na yule hahiji kwa hizi siku ina fadhila sana, tufanye kheri na ibada. Subhanallah, laanna Rasul sallallahu alayhi wasallam kasema fi alhadith, ma min ayyam العمل الصالح أحب فيها إلى الله, hamna siku unafanya kheri na amal ya kheri na salih, Allah anapenda ufanye amal kheri kama zile siku za 10. Subhanallah. Akamka mwanaume mmoja akamwambia, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad fi sabilillah? Akamwambia wala jihad, hata uende kujahid fi sabilillah, illa mwanaume katoka na nafsi yake na pesa zake na mali yake na farasi wake, kisha hajarudi. Hii ndo thawabu za hizi siku, ufanye kheri, toa sadaka, salli, amka usiku, fanya kheri, wapatanishe watu, jaribu kumwizia mwenzako furaha, fanya funga, fanya amali zote.
Sawa alhaj au ghair alhaj, jaribu katika hizi siku, yani mdomo wako na macho yako na sikio yako na mwili wako yote inafanya amali ya kheri. Subhanallah, lianna hizi siku hamna kama hizi siku kufanya amal ya kheri. Na vipi yule mtu pia anaenda kuhiji? Ya salam, Allahu akbar. Alhaj, maana alhaj hii ibada tunaifanya kwa mdomo na tunaifanya kwa moyo na tunaifanya kwa mwili na tunaifanya kwa mali. Subhanallah. Na shaira, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala katuambia, na yeye subhana kataka, yani ina sifa special kuifanya. Subhanallah. Na hii ibadat alhaj, Allah subhanahu wa ta'ala kaifaradh kwa umma ya Waislamu mwaka wa 9 Hijria, na ilikuwa ndo mwisho ya ibadat. Allah katuambia tuifanye. Alhaj faridha kwa kila Muislamu, mwanamke au mwanaume, baligh kabaligh, ana akili, yuko hur, ana uwezo, mara moja kwa umri yote, laana Allah subhanahu wa ta'ala akasema walillahi ala nnasi hijji lbait. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule mtu aliuliza, hal tuhiji kila mwaka au mara moja? Kamjibu akamwambia bal mara moja. Na yule mtu anataka kuzidisha inakuwa tatawu, yani haiwi faridha, inakuwa mwenyewe unaifanya kama sunna. Na Sayyidina Ali radhiallahu anhu alikuwa kasema ilivyoshuka al-aya walillahi ala nnasi hijji lbaiti man istataa ilayhi sabila, wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila mwaka, famtume akanyamaza. Akaulizwa tena kila mwaka tuhiji, fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la, yani mara moja unahiji. Na akisema naam, itakuwa tutahiji kila mwaka. Ona vipi rahma ya Rabbil Alamin ikiwa vigumu sana. Subhanallah. Na katika alhaji nayo sharti ya alhaji yote kwa uwezo. Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema walillahi ala nnasi hijji lbaiti man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Kwa hiyo uwezo ndo muhimu wajib. Na uwezo tunazungumzia uwezo wa nguvu wa mwili na uwezo wa mali na uwezo wa kusafiri ya njia na uende kule na uachie pia familia yako kama walibaki pia mali na wale watu atawatizama familia yako. Kwa hiyo yule Muislamu hana uwezo wa mwili, yani anaumwa, hana nguvu kwa mwili wake, Islam inamwambia hamna dharura uende haji, usijikalifishe nafsi yako. Unaweza kumwacha mtu ahiji badala yako na wewe uko hai. Kwa hiyo yule Muislamu pia hana uwezo wa mali, subhanallah, Islam inamwambia so lazima uende kuhiji. Kwa hiyo lakini ikiingia mwezi za haji anaweka nia kama ya Rab, mimi na nia kwenda kuhiji na natamani kuhiji, fa ikiwa kheri na mimi nisahilie mambo yote na niyasirie kwa sababu ni hiji. Yule mtu hana uwezo wa nini? Wa mali, lakini ana uwezo wa nguvu. Haujui labda subhanallah mtu. Kwa hiyo aweke nia, yani mimi na nia kwenda kuhiji lakini sina uwezo wa mali. Haujui labda mtu katika familia yake anaweza kumchukua na atamsaidia, atamlipia. Kwa hiyo lazima uweke nia, uweke nia na nia ya kuhiji. So bas khalas sina uwezo bas, yani hauna, hautamani roho yako uende kuhiji, hauna la, lazima uwe pia ndani ya moyo wako unatamani kwenda kuhiji lakini uwezo sina. Na subhanallah alhaj kwa al-aimma shafi'iyya wanasema yule mtu alikuwa na nguvu wa mali na mwili na hajaenda kuhiji na kafa, anakuwa anapata dhambi. Subhanallah. Kwa hiyo alhaj Allah subhanahu wa ta'ala kasema walillahi ala nnasi hijji lbaiti man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia watu wote lazima muende kuhiji. Subhanallah.
Na hii amana, mnaona mtu anakuwekea amana, kwa hiyo Allah anakuambia amana uende kuhiji, na lakini yule mtu anaweza, subhanallah. Taib, yule mtu hataki kuhiji, ana nguvu, ana siha na nini, sitaki kwenda kuhiji. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia faman kafara, kama kakufuru, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Allah hana haja ya watu na hana haja ya hija yako, subhanallah. Pia tunaona kuhusu alhaj, pia yule mtu anachelewesha kuhiji, anayo mali, anayo nguvu na anayo, kila mara anasema baadaye, kila mara anasema baadaye, anapata dhambi kubwa katika kama ilivyokuja katika ma alahadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, alhaj jamani, kwanza vipi nianze kujitayarisha? Nitaanza kwanza ujitayarishe moyoni, muhimu kabisa ujitayarishe moyoni. Ittaqwa, maana nini taqwa? Ittaqwa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika ayati alhaji, akasema subhana watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Yani kama vile mtu unasafiri, unachukua vitu vyako, unachukua begi zako, unachukua, hamna kitu unakichukua, unaenda kama taqwa. Maana nini taqwa? Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana taqwa kujaribu ufanye kila kitu cha kheri, ujaribu ufanye kila kitu taa, ujaribu ufanye kila kitu mema, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, upate ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uache kila kitu mabaya na maasiya, kumwogopa Rabbil alamin. Kwa hiyo kitu cha kwanza. Namba mbili, al-ikhlas. Al-ikhlas, amali yako hii uifanye lillahi subhanahu wa ta'ala. Al-ikhlas inno hizi siku mimi nitafanya amal salih kwa sababu nataka thawabu kwa nani? Kwa Rabbil alamin. Hii ndo muhimu. Pia namba tatu, nijue, nichukue ilmu na maarifa, nijue halal na haram, nijue fiqh ya haji na vipi nikienda, hii inafaa, hii haifai, vitu gani niwe naandika, niwe nafahamu kila kitu, kwa sababu jamani, wewe unaenda hii safari, safari ya maisha inaitwa rihlat al-umr. Allah subhanahu wa ta'ala kukwambia hiji mara moja. Ukihiji ile mara moja lazima uhiji sawa sawa, kwa sababu hii labda hautaweza kuhiji tena. Subhanallah. Kwa hiyo hii muhimu jiddan. Kisha kabla yoyote hii, kwanza utubu ila Allah tauba nasuha, kwa kila dhambi, kwa kila kitu, kwa sababu unakaa unajisafisha kwanza, kisha baadaye unajipamba. Subhanallah. Na pia utizame mali yako ile inaenda kuhiji. Taban mali yote المفروض usitizame, lakini ile mali unaenda kuhiji lazima iwe mali halal, mali tayyib, mali safi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiban. Allah subhanahu wa ta'ala tayyib, hakubali illa kitu kisafi na tayyib. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika alhadith eno akitoka yule mtu anataka kuhiji kwa pesa zake na mali yake safi na halal, ana akiweka mguu wake katika yani zamani ile farasi na sasa taban katika ndege au katika gari, akianza kusema labbaik allahumma labbaik, hadha katika hadith, anaita malaika min as-sama, subhanallah, labbaik wa sa'daik, yani tunaku Yesi anaita na Allah subhanahu wa ta'ala, yule malaika anamwambia labbaik wa sa'daik, tunakuitikia na tunakukubali na tunakufurahi. Zaduka halal wa rahatuka halal wa hajjuka mabrurun ghairu ma'zur, yani unavoenda kitu chako halal na mali yako ya halal na haja yako safi na inakubaliwa na haina dhambi yoyote. Lakini yule mtu anatoka kwa pesa za haram, mali ya dhulma, mali ya riba, mali ya yoyote haifai katika dini yetu kuichukua. Akianza kusema labbaika, anaita malaika min as-samaa, anamwambia la labbaika wala sa'daika, a'udhu billah, yani hatukusikii wala hatukukubali wala hauna furaha, a'udhu billah. Zaduka haram, mali yako haram, na chakula chako cha haramu, nafaqatuka haram, wa hajjuka ghairu mabrur, na haji yako sio ni kubaliwa wala haifai, a'udhu billah. Kwa hiyo lazima yule mtu anaenda kuhiji Achague mali yake ile ya halal, aende kuhiji kwa mali ya halal na tayib. Pia subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala, yule mtu anaenda kuhiji ile mali yake kama anaitoa katika sabilillah, Allah subhanahu wa ta'ala atambadilishia hii mali, atamzidishia zaidi na zaidi. Katika hadith ya Sayyidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحجاج, yani wale watu wanahiji, walumar, na wale watu wanaenda umra, wafdullah, wafdullah yani wageni wa rabbil alamin azza wa jal, yu'tihim ma salu, Allah anawapa ile kitu wanaomba, wayastajibu lahum ma da'u, Allah anawastajibu da'wa zao, wayakhlifu alaihim ma anfaqu, na pesa zao zile wanazitoa katika haji au umra, Allah subhanahu wa ta'ala anawabadilishia na anawarudishia kheri na kheri. Na wanasema dirhamu bi alfi alfi dirham. Allahu akbar, yani dirham moja kwa elfu elfu. Hadha fi lhadith, subhanallah. Kwa hiyo unaona vipi thawabu ya rabbil alamin kwa yule mtu anaenda kuhiji. Na pia hikma ya rabbil alamin tunaona subhanallah, kwa nini Allah kawacha Makka iko pahali hamna miti, hamna bustani, hamna chochote? Kwa sababu iwe ajue yule mtu anaenda kuhiji au yule mtu anaenda kuumra au yule mtu hata anaenda kusali pale, inu we unaenda kwa sababu ya rabbil alamin, ino sio naenda kwa sababu kutembea, la, mi naenda kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, mi naenda kwa sababu ya kufanya ibada pale, sio kwa sababu nikae nitizame zile bustani au ile mathalan kama Swisra au kama hizi nchi zingine, pahali pazuri kuna maji, kuna mabustani, kuna la. Wewe hapa hamna chochote, wadi hamna joto, majabali yenye hamna la maua wala hamna bustani wala hamna miti wala hamna chochote, ina kwa sababu uende pale liman lillah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala katuambia wote tuende katika time fulani. Allah hajajalia haji time yote unavyotaka, la, watu wote waende katika ile time Allah mwenyewe kaisema, time za Dhulhijja. Kwa nini? Kwa sababu pia mtu aseme sa time hii zahma, sintaenda, nitaenda ile time mimi mwenyewe nahisi kama hamna watu sana. La, utaenda katika ile time Allah anakuambia, na utaenda katika ile watu wako zahma, kwa sababu moyo wako ndo una hiji, moyo wako ndo unaenda lillah subhanahu wa ta'ala, na unawacha kila kitu kwa sababu ya nani? Ya rabbil alamin. Subhanallah. Alhaj unasafiri ila man? Ila Allah subhanahu wa ta'ala. Alhaj unatoa pesa, subhanallah, labda pesa nyingi sana, na unawacha familia yako, watoto wako, na labda vigumu kuwaacha, na unawacha kazi yako kama unafanya kazi. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu unampenda Rabbil Alamin na unatamaa kwa rahma ya Rabbil Alamin na unatamaa kwa almaghfira lillahi subhanahu wa ta'ala. Ndio hivi tunaona Maka haina mathalan chochote ila kwa sababu moyo wako uwe unishikilia lillah subhanahu wa ta'ala. Na pia subhanallah, tujue inno nyumba ya Rabbil Alamin, Baitillahi alharam, nyumba ya Allah Makka, hii ndio hiyo nyumba ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka katika hii ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Nyumba ya kwanza iliwekwa katika hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba ya Makka. Subhanallah. Sayyidina Abu Dharr kamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayu masjid, msikiti gani uliwekwa katika hii ardhi kwanza? Kasema almasjid alharam, msikiti wa Makka. Subhanallah. Na Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma kasema ilivyokuja tufan, maji yalizamisha ardhi baada ya Sayyidina Nuh alayhi salam, Allah kaipandisha nyumba yake ile Adam alayhi salam alivyoijenga katika mbingu ya sita. Kisha akamwambia Rabbil Alamin Sayyidina Ibrahim alayhi salam, katika hile hile pahali alijenga Sayyidina Adam aende ajenge. Fa Akaja Sayyidina Ibrahim alayhi salam katika Makka na mkewe Sayyida Hajar. Hii yote ukienda Makka lazima uifikirie vipi Sayyidina Ibrahim alayhi salam kamwacha mkewe Sayyida Hajar katika Makka, na pahali hamna mtu, hamna maji, hamna chochote. Subhanallah. Na akaomba dua akasema, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu ssalata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Yani nini? Yani ya Allah, mimi nawacha familia yangu, mtoto wangu na mke wangu katika hii pahali wadi, hamna mti, hamna chochote katika nyumba yako. Sayyidina Ibrahim alikuwa anajua ino hii nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wa sali yuqimu salat faj'al afidatan minan nas. Yesi kawacha watu wawili, mkewe tu na mtoto, lakini kaomba inu ajalie watu waje, umma ya watu ije hapa. Subhanallah, warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Allahu akbar. Sayyidina Ismail kawa katika Makka, kawa kisha ikaja amri min Allah subhanahu wa ta'ala li Sayyidina Ibrahim na Ismail innu wajenge nyumba yake subhanahu wa ta'ala katika hii pahali. Waahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baiti litaifina walakifina warukai sujud. Kisha Sayyidina Ibrahim alayhi salam alivyomaliza kuijenga nyumba ya Rabbil Alamin, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia na kampa amri, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Sayyidina Ibrahim akamwambia, ya Rab, wama yablughu sauti, yani toa adhan, waite watu. Sayyidina Ibrahim anamwambia, ya Allah, vipi sauti yangu itafika? Rabbil Alamin akamwambia, wewe wita na sisi tutafikisha. Allahu akbar. Alvo Sayyidina Ibrahim akaanza kapanda jabali katika Makka inaitwa Jabal Abi Qubais. Hii jabali akaanza kuita akasema, ya ayuha nnas inna rabbakum qad ittakhadha baitan fahujju. Allahu akbar. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anayo nyumba, njooni kuhij. Wanasema subhanallah, jabali kashuka kwa sauti ya Sayyidina Ibrahim, sauti yake ikafika mashariki al-ardhi na magharibiha, na ikafika sauti yake wanasema mpaka katika vizazi na vya watu na migongo ile subhanallah. Kwa ndo hivi mapenzi ya Makka yako ndani ya moyo wetu. Subhanallah, fitra Allah subhanahu wa ta'ala katujalia tuipende hii ardhi, subhanallah, ardhi yake subhanahu wa ta'ala, maa annu haina chochote. Mtu unaweza kuifikiria vipi nitaipenda na moyo wetu vipi unishikilia na unaitamani kwenda, subhanallah, maa annu hamna maji, hamna green, hamna chochote, lakini moyo zetu zinapenda kwa sababu da'wa ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam, na haya mapenzi Allah kayaweka katika moyo wetu. Fa nyumba ya Rabbil Alamin, Allah subhanahu wa ta'ala akasema hii nyumba yangu, watahhir baiti, baiti yani nyumba yangu. Allahu akbar. Fa subhanallah, na Allah kajalia hii ardhi, ardhi ya Makka, hamna ardhi Allah naipenda kama ardhi ya Makka, na kaiweka takrim na ta'dhim kubwa subhanallah katika moyo zetu. Ndio hivi Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alivyofukuzwa kutoka Makka, katoka akasema, wallahi inna kila khairu ardh, hamna ardhi ina khairi kama ardhi ardhullah, anasema hii ardhi ya Allah, wa ahabbu ardhi llahi ila Allah, na hamna Allah anapenda ardhi kama hii ardhi. Allah hapendi ardhi yoyote kama anavyoipenda ardhi ya Makka. Walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu, yani wao wananifukuza nisikitoka. Aoneni vipi Qudsi ya Makka inayo nyumba ya Rabbil Alamin, na lazima uifikirie, uifahamu, kwa sababu uipende kabla hujaenda, ujaze moyo wako mapenzi, ujaze moyo wako kutamani kwenda katika hii ardhi. Na Makka Inayo pahali pakubwa, subhanallah, Allah kaiweka kwa vitu vinne. Kwanza, inu kuna msikiti wa haram, na huu msikiti wa haram ndo qibla ya watu, na subhanallah, huu msikiti yule mtu anaingia ndani ya ile ardhi ya haram, hii ardhi almafrudh anakuwa yeye amin, yeye ana amana katika ile ardhi, hamna mtu anamgusa, hamna mtu anamfanyia kitu kibaya, hamna mtu katika hii ardhi. Na yule mtu anafanya dhulma katika ile ardhi, ana wafanyia wenzake vibaya, anawadhulumu, anawaiba. Allah subhanahu wa ta'ala kaweka atamadhib adhab alim, subhanallah. Na thawabu kusali katika Makka al-Mukarrama sala moja kwa 100,000 sala, 100,000 sala kwa sala moja. Na pia kitu cha pili, inna Allah subhanahu wa ta'ala kaweka hii ardh ya haram inayo alama, hizi alama ndo hudud ya Makka, yani pahali ya Makka yote ile hii ardhi ya haram. Na pia mtu yote anataka kuingia Makka, anataka kufanya umra au haj, lazima apitie katika miqat, na nitazungumzia kuhusu almiqat. Na haifai ndani ya Makka ukate mti au umuue mnyama hata kwa sababu ya chakula, haifai. Hata yule mtu ndani ya Makka anaishi, haifai kabisa. Na pia haram aingie mtu mkafiri ndani ya ile Baitillah alharam. Na pia kitu cha tatu, innu Makka Rasul sallallahu alaihi wasallam katujalia kitu inaitwa miqat. Miqat pahali haifai kama unataka kwenda Makka ila upite katika ile pahali inaitwa almiqat, na nitazungumzia zaidi kuhusu almiqat, na pale ndio ufanye ihram. Kwa nini alihram? Maana alihram yani unahasisisha nafsi yako inno wewe unaingia katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe unaingia katika pahali sio pahali ya kawaida, subhanallah. Na unaweka hii pahali vipi inayo adhim, na hii pahali usifanye kitu chochote kibaya wala haram, laana ndani ya Makka madhambi yanakuwa double na hasanati ile unaifanya inakuwa double. Kisha kitu cha nne, ino umma yote mashariki na magharibi wote time ya kusali wanaenda qibla ya Waislamu pale Makka al-Mukarrama, sawa wale watu walikufa watu ahya min almuslimin, subhanallah. Na subhanallah, katika Makka kuna Kaaba musharafa. Na Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa anawaambia mahujaji, ya ahla al-Yaman yamankum, yani wakimaliza kuhiji watu wa Yaman warudi katika Yaman yao, ya ahla Sham shamkum, watu wa Sham warudi katika Sham yao, ya ahla al-Iraq iraqukum, ya watu wa Iraq warudi katika nchi hao. Na alikuwa wanasema, kwa nini wasema? Kwa sababu ukikaa katika Makka madhambi yanazidi na vile hasanati yanazidi. Kwa hiyo salihin walikuwa wanaogopa ino wafanye kitu madhambi yao yazidi. Na ulama wengine wanasema unakuwa katika nchi bora, moyo wako unatamani kwenda Makka na unatamani kwenda nyumba ya Rabbil Alamin, bora kushinda uwe ndani ya Makka na moyo wako hautamani wala uko unatamani nchi nyingine. Hii Makka. Pia subhanallah, mtu yule anayetaka kwenda kuhiji, yule mtu anataka kwenda kuhiji, kuna vitu lazima uvifanye, na kabla kuvifanya kuna vitu lazima uvikumbuke, ukumbuke memory. Ukifika pale nataka ukumbuke Ghari Hira, Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa anafanya ibada, vipi alikuwa muomba Allah subhanahu wa ta'ala, vipi Sayyidina Jibril alayhi salam kashuka katika hii ardh, subhanallah, vipi ni kutana mbingu na ardhi katika hii pahali, vipi nur, vipi nianza alislam katika hii pahali na ikaenda dunia nzima, subhanallah. Vipi masahaba walikuwa hapa waniadhibika, vipi Sayyidina Bilal radhiallahu anhu aliadhibika hapa katika Makka, na vipi Ali Yasir, Sayyidina Ammar ibn Yasir na babake na mamake Sumaya, babake na mamake wanikufa na nustushhid Katika hii ardhi ya Makka. Vipi Sayyidina Abdullah bin Mas'ud alienda akasoma Qur'ani, akapigwa akapigwa mpaka damu ikajaa uso wake. Subhanallah, kwa sababu ya nani? Kwa sababu yetu sie, kwa sababu iwe umma ina Waislamu. Nataka hizi memory zije pale wewe uko ndani ya Makka, uone ya Allah, hii ardhi mimi nakanyaga, labda mguu wangu nakanyaga hapa pahali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakanyaga, labda mimi sasa hivi uso wangu nauweka katika sujud, labda hii pahali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasujudu na mimi nasujudu katika hii pahali. Ukumbuke vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaleleka, alikuwa anaingia na babu yake katika Makka. Vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anasali akasujudu, wakachukua uchafu wa ngamia, mautumbo yake wakaweka sallallahu alaihi wasallam katika mgongo wake, akaja mtoto wake analia huko anamsafisha. Yote kwa sababu ya nini? Kwa sababu yetu sie. Nataka ukiwa pale yote hii ukumbuke, ukumbuke sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukumbuke mwanzo wa Islamu, ukumbuke nur wal huda. Na pia kuna vitu muhimu yule haji avichukue. Kwanza hamna kitu unafanya kabla chochote, unafanya tauba nasuha kwa maasi zote, kwa vitu vibaya ulivyofanya, unaweka nia lillahi subhanahu wa ta'ala, sio kwa sababu unaenda, kwa sababu watu kila mara wanauliza wewe hujahiji, wewe hujahiji. La, nia yangu mimi mbali kwa ria, mbali kwa sum'a, naenda kwa sababu rabbil alamin, kwa roho yangu nisafishe safi naqi, na kwa sababu nikijisafisha nitajipamba kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala na baraka zake. Na pia kama ninazo amana nizirudishe amana kwa watu zake, na kama namdhulumu mtu au namfanyia kitu kibaya au na deni kwa mtu nizirudishe. Subhanallah. Na niwage rafiki zangu, familia yangu, watu wale wako karibu, na niwaombe msamaha. Bizat wale watu baina yangu mimi na wao ilaka sio sawa sawa. Kawaida watu wanafanya nini? Yule mtu anampenda au baina yangu naombea mimi naenda kuhiji, nisameh. Yule mtu anakupenda, atakuombea vizuri, atakusameh, hatakufanyia, hatakwambia chochote. La, kabla unaambiwa muhimu muhimu sana, yule mtu unambebea kitu kibaya ndani ya moyo wako, unayo chuki nayo, unayo adui nayo, unataka kumfanyia, unataka kumuudhi yule, ndo unamwomba msamaha, kwa sababu hii ndo inaonekana ukweli wako kwa uongo wako. Subhanallah. Na uwe pia moyo wako unajitahidi uwe moyo wako safi, na unajitahidi ino waridhishe wazee wako, babako na mamako na familia yako na marafiki zako. Kwa hiyo unajaribu utengeneze relations zozote unayo ubaya nao, hii ndio muhimu. Kisha andika wasia na ushuhudie katika ile wasia, na uache kama unawacha watoto wako unaenda kuhiji, uweke pesa ya hawa watoto, wachie mali, wachie chakula mpaka urudi. Na pia muhimu, narudia, ino iwe ile pesa utaitoa katika haji iwe halal, subhanallah, na iwe haji yako safi bila mali ya haram. Na subhanallah pia uzidishe, yani kama wewe unaenda kuhiji jaribu uchukue pesa zaidi kama una uwezo, kwa sababu kama uweke nia, kama nitaona mtu maskini, kama nitaona nini nitamsaidia. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda yule mtu anafanya ihsan. Ihsan maana yake yule mtu anafanya zaidi ya ile inatakiwa, subhanallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Buraida kasema sallallahu alaihi wasallam, nafaqa fi lhajj, yani ile mali unaitoa katika haji, kanafaqa fi sabilillah bi 700 dhif, yani ile mali unaitoa katika haji kama vile unaitoa katika jihadi ya sabilillah, na inazidi mpaka 700. Fallahu akbar, Allah karim. Na pia muhimu ujifundishe vipi unafanya haji, unafundisha vipi ahkam ya haji, vipi haram, ipi haram, ipi halal, Ipi sunna, ipi makruh, ipi mustahab. Subhanallah. Na uchukue vitabu vyako na Qurani yako na kila kitu unahitajia, subhanallah, na kuuliza watu wana ilmu katika maudhu ya haj, kwa sababu iwe sahel. So unatoka kwa haj bila hauna ilmu yoyote, hauna fahamu yoyote. Muhimu hii, na muhimu pia uwe na rafiki karibu yako, watu salihin, watu wanapenda kheri, wanachukia shari, watu ukisahau wanakukumbusha, na kama unikumbuka wanakusaidia. Subhanallah. Na watu haiwi beni yako na wao ugomvi, haya, ubishi, la, inakuwa beni yenu mapenzi, na wewe unafanya haji yako. Hata innu katika alhadith, la tusahib illa mu'minan, usiwe rafiki yako illa mtu mu'min, wala yakulu taamuka illa taqi, na asile katika chakula chako illa mtu taqi. Na Alhasan Albasri alikuwa anasema chagueni ndugu na marafiki na wale watu mnakaa nao. Na Ibn Jauzi rahmatullahi alayhi anasema ihdhar maashir aljahl, yani usikae na watu wana jahl, kwa sababu tabia kama mwizi unapata katika ile tabia. Ukiwa na mtu fasik, jahil, utakuwa na wewe vile vile, na ukiwa na mtu ana kheri, ana ilmu, utakuwa wewe na vile vile. Na Ibn Nawawi rahmatullahi alayhi anasema muhimu sana katika alhaj awe anatizama marafiki zake wa kheri na wanachukia shar, kwa sababu ukisahau wanakukumbusha, na kama unikumbuka wanakusaidia. Muhimu jiddan urafiki katika haji. Subhanallah, urafiki katika haji sana, kwa sababu wanakukumbusha kheri, wanakuambia tufanye hivi, tufanye hivi, mambo yote ya kheri. Subhanallah, labda mtu unisahau labda kitu, au marafiki wanakuwa wanakukumbusha kwa kheri na taa. Subhanallah. Na subhanallah, time unaondoka, unawaaga rafiki, unawaaga family, unawaaga majirani, unaomba msamaha, unaomba dua wa kuombea kheri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa daiman anamwambia yule mtu anasafiri, fi hifdhillahi wa kanafi zawadaka Allahu bittaqwa wa ghafara dhanbak wa wajjahaka lilkhairi haythuma kunt. Na hadithi ya Sayyidina Anas radhiallahu anhu inna mwanaume kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Rasulullah, inni uridu safar fazawidni, nataka kusafiri, niambie. Akamwambia zawadaka Allahu bittaqwa, Allah kupe taqwa, yani muogope Rabbil Alamin na ufanye kheri na uache mabaya. Akamwambia zidni, nizidishe. Akamwambia wa ghafara dhanbak, Allah kughufirie dhambi yako. Akamwambia zidni bi abi anta wa ummi. Qala wayassara laka alkhair haithuma kunt, Allah kujalie kheri kila unavyokuwa. Na hadith ya Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma inno mwanaume alikuwa anataka kusafiri, akaja kwa Abdullah ibn Umar akamwambia karibia. Alivyokaribia akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuaga, anatuambia astaudiu llaha dinaka wa amanataka wa khawatimi amalik. Na pia kabla hujaondoka inafaa usali raka mbili nyumbani kwako, raka mbili sunna ya kabla ya safari, na uombe dua ya safar, Allahumma anta sahibu fi safar, iko katika kitabu. Naomba Rabbil Alamin akusahilie haji yako, akujalie katika uwe, akuhifadhi, uende kwa salama na urudi kwa salama, ajalie haji yako iwe makbul na amali yako iwe makbul, akujalie usifanye mabaya na wewe uko katika haji, udaiman ufanye kheri, akusahilie kufanya kheri, laano majalio bani Adam afanye kheri. Subhanallah. Na akitoka katika nyumbani kwake aseme bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah rabbi a'udhu bika an adilla au udall au azilla au uzal au adhlima au udlam au ujhala au yujhala alayhi. Dua ya kutoka katika nyumbani kwako. Na ukipanda gari yako unaomba dua ya kupanda gari, subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin. Na pia muhimu jiddan utoke katika nguvu zako, useme ya Rab, mimi sina nguvu ila kwako na nguvu zako. Utoke we katika nguvu zako, ingie katika nguvu za Rabbil Alamin, na uone inno mimi sijaweza kuhiji ila kwa kudra ya Rabbil Alamin. Allah ndo kanita, Rabbil Alamin kanialika, kanita, na mimi nikakubali na naenda. Kwa hiyo mimi alan mgeni wake Subhanahu wa ta'ala. Na alivyoniita na alivyonichagua niwe mgeni wake, sio kwa sababu mi bora kwa watu wote, la, kwa rahma yake, kwa fadhili yake. Hii lazima uifikirie. So auzu billah, kuna watu wanaingia ino mi beni ya watu wote, mi naenda kuhiji, hii inaingia kibr hapo. La, useme rabbil alamin, kwa mimi kwa rahma yake Allah kanichagua na fadhili yake subhanallah, na mimi faqir kwake, na kila khutua nayakhti mimi faqir. Na pia uwe ulimi wako una dhikr, useme la ilaha illa Allah, subhanallah wa bihamdi, subhana rabbiyal azim, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, na listighfar na altalbiya, na nitakuja yote katika talbiya, lakini toka ulivyotoka kabla ya miqat uwe ulimi wako unastaghfir, unadhkiri Allah subhanahu wa ta'ala, uweke nitastaghfir mara hii, nitadhkuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sahau, uandike notes katika nini, na usome al-Quran na kwa tadabbur maani. Afadhil mimi katika al-Quran ikiingia tarehe moja tu Dhulhijja, taban wote, yule anaenda kuhiji na yule haendi kuhiji, hata yule haendi kuhiji, uanze kuanzia mwanzo wa Quran mpaka siku ya Arafa, uwe katika juzu amma, yani kila siku soma juzu 3.5 kila siku kuanzia tarehe 1 Dhulhijja, kisha siku ya Arafa wacha juzu amma uhtimishe, kisha uanze fi dua, na nitakuja kuzungumzia nikija katika siku ya Arafa. Kwa hiyo usome Quran Karim na udabbar na uhifadhi ulimi wako, hifadhi ulimi wako kwa maneno hayana maana, kwa vitu havikuhusu, kwa mizah sana, subhanallah. Na uhifadhi ulimi wako kusema watu, kusema mambo mabaya, kulalamika sana, kushtaki, subhanallah. Ndio hivi nakwambia, lazima uwe na marafiki wa kheri na uwe mbali na ugomvi, uwe mbali na kubishana, uwe mbali na kama njia kuna zahma, usijaribu usiwe katika ile zahma, usimudhi mtu, la kwa hata usijaribu usidharau watu, subhanallah. Na pia kama unaingia msikiti watu wanakuomba yani uwapishe khair uthawab, na uwe unajaribu kuwasaidia watu katika msikitini, katika na wewe uko haji, wakirimu, subhanallah. Na ukumbuka daiman innamal mu'minuna ikhwa, sisi ndugu Waislamu wote ndugu. Na usubiri kama mtu kakufanyia kitu kibaya, kakukanyaga, kakusukuma, subhanallah, usubiri kwa sababu alhaji almabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. Ukihiji bila ugomvi, bila ubishana, bila ulimi wako na hifadhi, hauna Allah hakupi jaza thawabu yake illa nini? Aljanna ya rabbal alamin. Na pia jaribu iwe moyo wako hamna kitu unakaa unakifikiria, subhanallah. Moyo wako fakat kuna kitu moja unataka kufikia, taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wako uko na Rabbil alamin, kila amal naifanya lillahi subhanahu wa ta'ala. Ukumbushe nafsi yako kama hii safari ila Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nasafiri ila Rabbil alamin, sitaki kitu ila ridha yake, sitaki chochote ila Allah anijalie, anigfirie dhambi zangu, anikubalie da'wa zangu. Hii ndo nataka. Moyo wangu alan uko mbali na dunia, uko mbali na biashara, uko mbali na watoto, uko mbali, sitaki kufikiria mambo ya dhiki, ya ham, ya chochote, lakini akili yangu na moyo wangu na kila kitu iko bas na lillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mimi nakuja hapa kwa sababu yake subhanallah. Fa ya rabbil alamin anjalie, anisaidie uwe moyo wangu safi, hauna chochote ila yeye, kwa sababu mimi naenda pale nafanya hii amal lillah wahdahu la sharika lah. Nitasimama hapa na insha Allah tutamalizia darsi yetu wiki inakuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jaribu kama kuna mtu yoyote anaenda kuhiji mwaka huu umpelekee hii darsi, na kama kuna comment yoyote weke katika YouTube au unistafid. Jazakumullahu khairan jaza. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الخير والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.